Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa azindua mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Machi 25 mwaka 2023 amezindua mradi wa maji wa Nguliati Nyanswa wilayani Bariadi mkoani Simiyu pamoja na kukabidhi mitambo ya kuchimbia visima virefu jijini humo vilivyotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 utatoa huduma kwa wananchi 10,106 wa vijiji vya Nyaliati, Nyamswa na Nyansosi. Na tayari wameanza kutoa huduma ukiwa na uwezo wa kuzalisha maji lita 15,800 kwa saa, sawa na lita 28,400 kwa siku. Akitoa taarifa mradi huo, meneja wa RUWASA mkoa wa Simiyu Mhandisi Mariam Majala amesema mahitaji ya maji katika kijiji hivyo vitatu ni lita 271, hivyo uzalishaji wa maji katika mradi huo utavitosheleza. Akizungumzia mradi huo, waziri mkuu amesema mradi huo ni mwendelezo wa kampeni ya serikali ya awamu ya sita kutatua changamoto ya maji pamoja na kumtua mama ndoo kichwani. Ni taarifa kutoka huko Simiyu. Hatimaye waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Machi 25 mwaka 2023 amezindua mradi wa maji Nguliati Nyamswa wilayani Bariadi mkoani Simiyu pamoja na kukabidhi mitambo ya kuchimbia visima virefu vijijini iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita. Na taarifa kutoka huko nchini Urusi yatangaza kuweka kituo cha silaha nchini Belarus. Rais wa Urusi amesema ataweka silaha zake za nyuklia nchini Belarus na kwamba hatua hiyo haitakiuka makubaliano ya kutosambaza silaha za nyuklia kama ambavyo Marekani inavyofanya kuweka silaha zake barani Ulaya. Mji wa Moscow umeeleza kuwa haitakuwa ikihamisha udhibiti wa silaha zake kwa Minsk, huku Marekani ikisema haiamini kuwa Urusi inajiandaa kutumia silaha za nyuklia baada ya tangazo hilo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameiambia runinga serikali ya Urusi siku ya Jumatano kwamba kiongozi wa Belarus Alexander Lukashenko alikuwa na mazungumzo naye na amekubali kwa muda mrefu suala la kuweka silaha zake za nyuklia. Tangazo la kuweka silaha nchini Belarus linakuja siku chache tu baada ya ziara ya rais wa China Xi Jinping mjini Moscow, ambapo Urusi na China zilitoa taarifa pamoja na kusema maeneo yote yenye nguvu za nyuklia hayatakiwi kupeleka silaha zao za nyuklia nje ya maeneo yao ya kitaifa na lazima iondoe silaha zote za nyuklia zilizopo nje ya nchi. Ni taarifa kutoka huko nchini Urusi. Hatimaye rais wa Urusi amesema ataweka silaha zake za nyuklia nchini Belarus kwa kwamba hatua hiyo haitakiuka makubaliano ya kutosambaza silaha za nyuklia kama ambavyo Marekani inafanya kuweka silaha zake barani Ulaya.